Hujambo mtazamaji na karibu katika Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala muhimu ambayo yametokea katika juma hilo barani Afrika na hata maeneo mengine. Ni wiki ambayo nchini Kenya kumekuwa na shughuli nyingi. Rais Uhuru Kenyatta alitoa hotuba yake kwa taifa na akataka kuwe na msamaha, akaomba radhi ikiwa alikuwa amekosea mtu wakati ambapo kulikuwa na uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2017, na viongozi wengi wakafuata wito huo huo akiwemo naibu rais William Ruto. Lakini mbali na hayo ambayo watu wengi wanataka sasa kuwe na msamaha nchini Kenya, naibu rais William Ruto alitakiwa kukutana ama alikuwa amepanga kukutana na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi, lakini hakufika katika, yani hiyo shughuli haikuweza kutimia kwa sababu kadha wa kadha, moja ikiwa ni kwamba hakukuwa na idhini ama mpangilio wa mapema wa kuonana na rais mstaafu ambaye kulingana na walio karibu naye kwamba alikuwa anakutana na daktari wake. Lakini hayo kando, leo ni kawaida tunazungumza na wanahabari kutoka pembe mbalimbali, ikikumbuka kwamba wiki hii ilikuwa wiki ya, yani tarehe 3 mwezi Mei ni wiki ama ni siku ya kukumbuka wanahabari, uhuru wa vyombo vya habari duniani, shughuli ambayo ilifanyika katika maeneo mbalimbali. Kulikuwa na sherehe kubwa huko Accra, Ghana, na tulikuwa na wawakilishi kadhaa ambao wengine vile vile wako katika studio za Nairobi. Katika studio za Nairobi kujadili suala hili la vyombo vya habari na uhuru wake na mipaka yake na changamoto, tunaye Victor Bwire ambaye ni naibu afisa mkuu wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini. Karibu sana.
Asante Paul. Asante.
Na vile vile tunaye Caleb Atemi. Caleb Atemi ni mwanahabari wa siku nyingi, ni mkongwe, lakini anafanya vitu vingi zaidi ya habari siku hizi. Atasema baadaye kidogo. Karibu sana.
Asante.
Nchini Tanzania tunaye Neville Meena. Huyu naye ni katibu wa Jukwaa la Wahariri nchini Tanzania. Na huko Uganda tunaye Bwana Sam Paul ambaye ni mwanahabari wa NBS kule nchini Uganda. Alafu vile vile leo tutakuwa na bahati baadaye katika mawasiliano haya tutakuwa na Mariam Omar ambaye ni mwanahabari wa kutajika na mkuu wa Dira TV, yani ya BBC kule London. Karibuni sana katika kipindi hiki ambacho kitajikita kuhusiana na masuala kadha wa kadha ya wanahabari. Karibu sana Victor. Tunaanza na wewe manake wewe ndio serikali na umetoka Ghana.
Asante Paul. Kweli kabisa.
Kulikuwa na kipi Ghana katika mkutano huo wa wanahabari?
Asante Paul. Tarehe 3 tulikuwa Accra tukijumuisha na wengine kutoka, manake mwaka huu zile sherehe za kuadhimisha siku hiyo zilifanyika Afrika kwa mara ya pili sasa kuanzia 1992, na watu wote kutoka pembe zote za dunia tulikutanika pale.
Naam. Naam. Naam.
Sana ilikuwa ni kuangazia utendakazi wa waandishi wa habari duniani.
Ndio. Ndio.
Kuna ripoti kadhaa zilitolewa pale kwa ile CPJ na Reporters Without Borders, yale ambayo ni mashirika ambayo huwa yanaangazia vile vyombo vya habari vinafanya kazi, na pia nchi tofauti kama sisi tuliweza kupresent pale the safety status ya waandishi wa habari Kenya.
Ndio. Naam. Mm.
Kwa hivyo ilikuwa ni mambo mazuri, na tukimalizia pia tulikuwa na ile Accra Declaration ambayo washikadau katika vyombo vya habari na wanahabari waliweka sahihi ya kusema kwamba kwanza mambo ya impunity ikilinganishwa sana na ile safety ya waandishi wa habari na ile ambayo ni environment ya waandishi wa habari ambayo inaendelea kudhoofia katika nchi nyingi za Afrika.
Mm. Naam. Mm.
Kizuri kwamba ni Ghana sasa imekuwa namba moja, number 1 katika ile Press Freedom Indexes, ime dislodge Namibia. Katika global iko namba 23, lakini katika Afrika Ghana sasa ndio inaongoza. Na kwa sisi wa Kenya ambao tulikuwa pale tuliweza kuchukua muda kuweza kukaa na rais wa Ghana, waziri ambaye anahusika na mambo ya information na wanahabari wenzetu huko kuona ni nini wanafanya vizuri, ambapo pengine sisi hapa Kenya tunaweza pia
Mm. Ndio. Naam.
kupata maja mawili. Na tulikuwa na wenzetu kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, ili tuweze, kwa sababu environment ya waandishi wa habari hapa kwetu katika kanda inaendelea kudidimia, na ni kitu ambacho kinashangaza wengi.
Naam. Mm. Naam.
Maanake huko nje wengi wanasoma wakisema kwamba Kikatiba Kenya iko na one of the most progressive ile Bill of Rights. Wengine hata wanaona kama tuko na vyombo vya habari kwa hivi sasa, redio 179, TV ziko 60, publications ziko karibu 100 na waandishi karibu 4,000.
Naam.
Ile ni big number. So wengi wanadhania kwamba Kenya ndio ingekuwa inaongoza katika ile, lakini tutaongea.
Tutajadili kuhusiana na hilo. Bwana Caleb Atemi, wewe ulikuwa unaandika zamani, hata nakumbuka ulikuwa maarufu sana wakati ule alipofariki Daktari Robert Ouko mwaka wa 90 kama sijakosea.
Naam.
Ulivuma sana siku hizo ukilinganisha hali ilivyokuwa ya wanahabari wakati huo na wakati huu. Je, kuna tofauti kuhusiana na ile suala la uhuru wa vyombo vya habari?
Tofauti ni kubwa kwa sababu wakati ule ilikuwa serikali ya kihimla, serikali ya udikteta.
Naam.
Kwa muda mrefu chama kilikuwa ni kimoja tu, vyombo vya habari vilikuwa sio vingi, sheria pia zilikuwa hazipendelei sana uandishi wa habari.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hivyo maisha yetu wakati wote yalikuwa hatarini na kazi ilikuwa ni ngumu mno.
Ndio.
Mara nyingi tulikuwa tunashikwa wenzetu, mimi na wenzangu ilikuwa karibu katika kila mji kuna sel fulani umezoea kulala huko. Kwa hivyo tumezoea.
Kwa hivyo umezoea zoea. Ndio baadaye ukajiingiza kwa karate pengine kujiokoa, sio?
But karate nilianza nikiwa mdogo, lakini ilinisaidia sana wakati wote.
Na asante sana. Victor, kuhusiana na hilo swala kwamba ripoti imeonyesha kwamba ile ya wanahabari wasiokuwa na mipaka ilionyesha Kenya imefanya vibaya, nambari 99, 96 nafikiria, Tanzania 93 na kadhalika, kuhusiana na ile swala la uhuru wa vyombo vya habari yani duniani.
Sita.
Hiyo ripoti inatuweka katika hali gani?
Haituweki katika hali nzuri kwa sababu wale ambao wamesoma ripoti na wameangazia, manake Kenya tunafanya vizuri katika sehemu zingine, tunaendelea, ingebidi tuendelee, lakini sasa sisi saa nyingine huwa tunasonga alafu tunafika mahali tunasimama, wakati mwingine ni kama tunarudi nyuma.
Ndio.
Sasa ile tuko unpredictable, ile consistency hamna, na ingekuwa ni vizuri kando na ile report ya Reporters Without Borders, ile ni kitu ambayo sisi kama ambao shirika ambalo lina advise government katika ile media related policies tumesema mara nyingi.
Ndio. Ndio.
Manake kwa nini huwa tunaenda chini? Kwa hivi sasa hata vile Caleb amesema, ambaye ni alikuwa mhariri mkuu ile Nation, sisi tukianzia kuandika ni kwamba tofauti na siku za KANU na Moi, wakati huu zile harassment ya waandishi wa habari si serikali pekee, imekuwa kwamba serikali iko pia kwa kiasi, na si serikali is an official sanctioned policy, ni maafisa fulani katika serikali ambao pia sana sana polisi na nini watafanya ile, si official policy.
Mm. Naam. Naam.
Lakini pia sasa tumekuwa na ile katika devolved government structures, tumekuwa pia na ile county governments, political goons na ile criminal gangs ambao kwa hivi sasa wanaandamisha na employers.
Ndio.
Manake kama mtu hana contract ya kufanya kazi ama hajalipwa mshahara mwaka mzima, ile ni harassment ya mwandishi wa habari. So kidogo mazingira inabadilika. Lakini upande wa serikali tumeadvise, na hivi karibuni kuna vitu kama zile laws, manake ile Reporters Without Borders report huwa wanaangazia ile legal environment katika nchi, na legal environment yetu si nzuri. Kando na Article 34 ya katiba ambayo inapeana uhuru wa vyombo vya habari na wanahabari, kuna vipengee karibu 13 katika sheria zetu ambazo lazima ziondolewe ama zikuwe harmonized na ile Article 34 ndio ziweze kuwa na maana.
Naam.
Kitu kama Newspapers and Publication Act ile ya 1976 bado iko katika sheria zetu ambayo inasema kabla uandike gazeti lazima upeleke kwa Attorney General, sijui afanye nani, bado iko katika katiba.
Naam.
Kuna censorship, kuna national security laws, kuna criminal defamation, kuna mambo kama sasa yale lazima yaondolewe ama yakuwe harmonized na Article 34, tutakuwa tuna score vizuri sana.
Naam. Naam. Tutarudi kwako, acha tusikie majirani wanasemaje. Sam Paul, habari ya Uganda, na nimetaka kujua ikiwa wanahabari nchini Uganda wana ukakamavu kiasi cha pengine kumkosoa rais wa nchi hiyo na Yoweri Kaguta Museveni mheshimiwa, na vile vile waseme yale ambayo kiongozi wa upinzani nchini humo Kizza Besigye anasema, hata ikiwa ni kumkosoa rais wa nchi hiyo ama shughuli za nchi hiyo kwa jumla ambazo zinaendeshwa na serikali.
Asante sana Bwana Paul Nabiswa, naitwa Sam Paul venye umesema. Kulingana na mambo ya uhuru wa wanahabari hapa Uganda, ni jambo ambalo limezungumziwa tangu zamani. Tumezaliwa, tumelipata, tumepata wenzetu waki complain, sisi pia tuko hapa tuna complain. Venye umeulizia kuhusu kama tuna ukakamavu wa kutosha kumkosoa rais, kumkosoa yani mtu wa upinzani, ndio hiyo ipo. Unaweza andika kitu lolote. Tumeona katuni zimechapishwa ambazo zinamkosoa rais, watu wamezungumza, but wakati unashikwa as an individual, ukichukuliwa peke yako, hapo ndio utajua. Unaweza kuwa kwa wengi upige kelele nini, lakini wakati unatolewa peke yako, hapo ndio utajua ukali wa serikali. Mara mingi tumejaribu kuandika, tumejaribu kuzungumuza, tumejaribu kusema nini, lakini shida tunayo ni kwamba kati yetu unaweza jipata kama ndani ya chombo cha habari kuna wale wase tunaita spies. Unapata msee ni mgeni, hauwezi muuliza unatoka wapi. Hauwezi jua lengo lake. Kuna wase wengi wameingia kama majournalists hapo ndani, but nia yao ni yani kuchukua ile information, kupeana serikali, kujua ni nani anafanya story aina gani, ni nani amefika wapi. So at the end of the day unajipata ya kwamba hakuna uhuru. Unaweza andika article yako mzuri, unaweza kuwa una pursue ile report, unajua hii lazima ni pursue, but at the end of it, in the process unajipata simu ndio hiyo inaingia, "Stop where you are." Msee anakuja, anakumeet, anakuambia kile unajaribu haukielewi. So ile naweza ita intimidation imekuwa ya kutosha. Polisi wanatuangalia kama adui kila wakati. Mwanahabari akitoka nje, akichukua mitambo yake akanyage nje ya station kwenda kutafuta habari, ni ile yani umejitolea ya kwamba either unaenda kujeruhiwa, unaenda kukosana na sana sana ni polisi ndio wanatesa sana wanahabari, juu ni kama yeye anaona ya kwamba wakati anaona unaweka kamera mbele yake ama kamera ikikuwa kwenye location ambaye pengine wanafanya pengine operation, wanatesa watu, wakati anaona mwanahabari huyo ndiye atakuwa adui wa kwanza.
Naam.
So all in all, si ile environment unaweza sema utasema kile unataka, utaandika chochote unataka. Kuna ile censorship ya kutosha. Tumelia, tumelia na mpaka hii leo wale wase wa yani human rights, wa haki za kibinadamu wamejitokezea, ripoti zimechapishwa ya kwamba kukuwe na uhusiano mzuri kati ya serikali na wanahabari, lakini hayo yote ni kama tu yani tumefika mahali ambapo tumesema ya kwamba pengine hizi ni na human rights commissions ni kama sometimes zinafanya na serikali, hatuwezi jua.
Naam. Naam.
Mwanahabari anaweza teseka, anaweza yani anaweza nini, wanaweza mkosoa, but atajaribu kutafuta justice, lakini at the end of the day itachukua miaka na miaka.
Naam. Naam, tutarudi kwako baadaye Bwana Sampol. Naona umekuwa na kilio kikubwa, lakini tutaona pengine serikali ya Museveni rais itasikiza kilio chako. Basi tunakwenda nchini Tanzania kwa mzee John Pombe Magufuli, na wakati huu tunaungana na Neville Meena. Mena, habari za siku nyingi. Nakumbuka miaka ya 99, mwaka 2000 nilikuwa nakusikia Radio Free Africa. Siku hizi uko wapi baba?
Naam, mimi sasa niko Jukwaa la Wahariri Tanzania. Mimi ni katibu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, na baada ya Radio Free Africa nimepita katika media tofauti zikiwemo televisheni na magazeti. Kwa hiyo sasa niko Jukwaa la Wahariri Tanzania ambayo ni taasisi ya wahariri hapa Tanzania, na mimi sasa ndiyo katibu, niko pale kwa ajili ya kusimamia hayo masuala yanayogusa wahariri katika nchi ya Tanzania.
Nilitaka kujua kuhusiana na hali ya waandishi wa habari nchini Tanzania. Je, wana uhuru wa kutosha? Wanakamatwa wanapoingilia mambo ya serikali ama mambo ambayo serikali pengine haitaki yachapishwe? Inakuwaje katika hali kama hii?
Niseme tu kwamba kama mlivyokuwa mkizungumza hapo studio, kwa tukirejea ripoti ya waandishi wa habari wasiokuwa na mipaka, Reporters Without Borders ya mwaka 2018 ambayo imetoka April 24, utaona kwamba Tanzania inakuwa katika nafasi ya 93. Nafasi ya 93 ikitoka katika nafasi ya 83 mwaka 2017, lakini ikiwa imetoka kwenye nafasi ya 70 mwaka 2016. Kwa hiyo kwa miaka miwili iliyopita Tanzania imeshuka kwa nafasi au kusema kwa stages zile imeshuka kwa nafasi 23. Katika hali ya kawaida kushuka kwa nafasi 23 maana yake ni pana sana katika uhuru wa habari, kwamba mambo hayako sawa kama yalivyotarajiwa. Sasa utaangalia kwamba katika Afrika Mashariki pengine Tanzania ni 93 mbele ya nchi nyingine za Afrika Mashariki, lakini kwa Kiingereza tunaweza kusema we are the tallest pygmies, yani sisi ni warefu katika mbilikimo, kwamba sisi ni warefu lakini nafasi ya 93 kati ya nchi 180. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba katika Tanzania uhuru wa kujieleza na uhuru wa kihabari umeshuka ikilinganishwa na miaka iliyopita, na hii inatokana na matukio ya hivi karibuni ya vyombo vya habari kupigwa faini kubwa kubwa, vyombo vya habari kufunguliwa na mambo kama kufungiwa na mambo kama hayo. Hivi tunapozungumza hii leo tunayo magazeti kama matatu hivi yamefungiwa. Gazeti moja limefungiwa miezi 24, gazeti la pili limefungiwa miezi 36 na gazeti la tatu limefutwa kabisa. Lakini tuna kumbukumbu ya mwanzoni mwa mwaka huu vituo vitano vya televisheni vilipigwa faini ya pesa za Tanzania jumla ya milioni 65 kwa kuripoti taarifa ambazo zilitangazwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kikizungumzia habari ya chaguzi ndogo zilizofanyika mahali hapa. Kwa hiyo waliporipoti ile ikaonekana kwamba wao wamekosea, kwa hiyo wakapigwa faini kila kituo na kuwekwa chini ya uangalizi.
Naam. Naam, asante.
Sasa katika mazingira kama hayo tunaweza kuzungumzia kwamba uhuru wa Tanzania hauko vizuri.
Naam, asante sana, tutarejea kwako Mena. Basi tunaelekea mpaka London ambako tuna Mariam Omar. Huyu ni nyota wa siku nyingi hapa Kenya, tunajivunia. Hali namna gani? Habari za London?
London kwema tu kabisa.
Na kuona umenawiri sana. Sasa ningetaka kujua changamoto ambazo manake hawa watu ambao tunajadili ni wanahabari ambao wako Afrika na wewe mwenyewe uko Uingereza. Je, kufanya kazi Uingereza kama mwanahabari ambao pia vile vile unatumia lugha tofauti, pamoja na kwamba unatumia Kiingereza, lakini Kiswahili ni lugha ngeni huko, inakuwaje?
Inakuwa hakuna changamoto kwa sababu ya lugha, lakini mara nyingi utakuta kwamba changamoto ambazo tunazipata ni umbali.
Naam. Naam.
Lakini tumefanikiwa na kubarikiwa kwamba tuna waandishi katika kila pembe ya maeneo yetu, hasa Afrika Mashariki na Kati. Sasa utakuta kila nchi ina sheria zake kulingana na misimamo ya serikali.
Naam.
Lakini tunachoangalia zaidi kama BBC ni kwamba tunatoa fursa sawa kwa pande zote husika.
Naam.
Na nafikiri sisi tuna uwezo zaidi wa kuweza kugusa mambo ambayo hayaguswi na wengine, kwa kuwa hatuegemei upande wowote, na kwa kuwa sera zetu ni kutoa taarifa kwa uhaki wake na uhalisia wake, inakuwa hatuna tatizo.
Naam.
Muhimu ni kuhakikisha kwamba pande zote zinapata fursa sawa ya kuzungumzia swala fulani.
Naam. Na Mariam, kuna manake umesema mnakwenda katika maeneo mengi ambayo hata watu hawafiki. Mimi nimekuwa nikifuatilia taarifa za BBC, wanahabari wao wanakwenda kushughulikia mambo ya wapiganaji hawa wa Islamic State kwa mfano, vita kule Afghanistan. Mnatayarishaje wanahabari wenyu ili kukabiliana na mazingira kama haya, sana sana mazingira ya vita?
Kunakuwa na mkakati mkubwa sana katika swala hili. Waandishi wetu wote wanaokwenda katika maeneo ya vita huwa wanapata mafunzo kamili na ni mafunzo makali kweli. Utafikiri tuko katika jeshi. Lakini ni muhimu kwa sababu pale tunafunzwa njia ya kujiangalia wakati tuko nje, wakati kuna fujo, na pia mavazi gani tunafaa kuwa nayo na jinsi gani ya kuweza kujiondoa katika sehemu ambapo utakuta labda umetekwa nyara na mengine mengi. Kwa hivyo tunapitia mafunzo makali sana.
Ukiona watu katika maeneo ya vita, na tusizungumzie tu Afghanistan ama Syria, utakuta hata labda Kongo kwetu, ama wakati mwingine maeneo ya kwetu Afrika Mashariki, utakuta labda kuna maeneo ambapo kuna matatizo.
Naam.
Tukiangalia kama vile Somalia, kuna waandishi wetu wengine pia wamepata matatizo pale. Kwa hiyo unakuta tunatayarishwa vilivyo wakati tunakwenda katika sehemu za vita.
Naam.
Tunajua tunakwenda tukiwa na ulinzi, na pia kuna maafisa wengine pia wanatuangalia na kila wakati kutuuliza hali iko vipi.
Naam, asante sana, tutarejea kwako baadaye. Alafu tueleze zaidi kuhusiana na swala hilo. Amezungumzia masuala ya kujitayarisha wakati watu wanakwenda kwa vita, na ni sadfa manake huyu ni bwana wa karate. Lakini utajibu hilo. Kuna lile swali ambalo na Victor alikuwa amegusia, Mena amegusia kutoka Tanzania kwamba vyombo vya habari wakati mwingine vinafungwa.
Ndio. Ndio.
Pamoja na kwamba ulisema kulikuwa na udikteta zamani, lakini wakati huu watu kusikia vituo vinafungwa. Lakini Januari vituo vinne vya televisheni vilifungwa hapa Kenya.
Ndio.
Hilo swala unalichukuliaje kama mwanahabari wa siku nyingi?
Ni jambo la kusikitisha sababu Mzee Moi na ubaya wake wote ambao watu walisema alikuwa mbaya, hakuwahi kufunga vyombo vya habari. Lakini baada ya Moi tumeona mama wa taifa akivamia kituo cha wanahabari kule Nation, tukaona vijana wa Margarian na Sagasian wakivamia KTN, baadaye vyombo vya habari vikafungwa.
Mission. Naam. Naam.
Lakini nadhani hilo lilifanyika kwa sababu ufisadi umezidi umepanda zaidi, labda zaidi ya 1000 kushinda vile ulikuwepo wakati wa Mzee Moi. Nadhani tukiwa na ufisadi, wanahabari watazidi kuwa kwenye shida.
Naam.
Ndio.
Victor Bwire, wewe umekuwa unatushambulia kwamba wakati mwingine hatuangalii vitu sana sana wahariri. Unafikiria sisi wanahabari wa Kenya tunauliza maswali ambayo ni ya kutosha wakati taarifa kuu inapojitokeza, mathalan wakati vile rais alisema watu wasamehane kwa mfano? Je, unafikiria yale maswali ambayo yanajitokeza kuhusiana na dhana ambayo imeundwa na rais kwa mfano yanatosheleza labda kusukuma hiyo ajenda mbele?
Pale kuna tatizo. Ukweli ni kwamba mahali mazingira ya utendakazi wa waandishi wa habari Kenya imekuwa ni tatizo, ndio, lakini kuna matatizo pia ambayo yamechangiwa na wanahabari wenyewe.
Naam.
Sana sana ile kuzembea kazini na saa zingine kutofuatilia maneno ambayo ni ile public interest. Saa zingine unaweza pata kitu ambayo unaona ni kitu kikubwa, habari kubwa, lakini utapata kwamba mainstream media wanapiga kona tu, wanachenga, hawafuatilii maneno. Sasa kama vile umesema, rais aliweza kuongea pale, environment yenyewe kuwa tayari haiallow mtu kuuliza maswali, lakini hakuna swali lililoulizwa. Tumekuwa na ile one way communication channel. Rais ama Raila akishaongea hakuna swali, hauoni mtu yote akiuliza swali, ni watu kukimbilia ile press statement na kuondoka.
Naam.
Sasa imekuwa kwamba ku engage wale news sources na maswali, manake rais amesema, tumesemeana, ndio ameangazia ile agenda 4 ndio, lakini sasa kuna kama vile Caleb amesema, kama Kenya Power itaendelea kufanya Wakenya vile inafanya na electricity, itakuwaje? Manufacturing pillar itaendeleaje? Nani aliuliza waziri kusema ama pengine kuuliza na kuuliza, mheshimiwa, umesema hivi na hivi na hivi, manufacturing na manufacturing largely depends on electricity and other things. Kama Kenya Power itaendelea kufanya ile tabia ambazo wanafanya, itakuwaje ile pillar itakuwa achieved? Hakuna mtu ambaye ameendelea kuengage katika ile debate. Hatuoni waziri wa trade and industry akiulizwa maswali, hatuoni. Sasa ile inakuwa pia watu wanachoka, maanake sasa sisi tumekwama na ile color news, ile side shows kuliko the main public interest news. Sasa pale ndio huwa nawaambia waandishi wengine huwa mnatupiga chenga, maanake sisi tunafuatilia kwamba tumeona mko na uwezo, mko na means, vile Mariam amesema, wow, BBC watachukua, wanaweza fanya story mbili tatu, lakini waende mpaka ile depth and breadth of the story.
Kwa kina. Lakini wamesema wana rasilimali nyingi, sio?
Lakini hapa kwetu tatizo zinaweza kuwa, lakini nyinyi kila mwaka na hiyo kitu Royal Media, NTV, KTN mnatangaza profits 9 billion, 6 million, hiyo si ni rasilimali, lakini nyinyi hamtaki kuinvest katika content generation, mnataka mambo ya rahisi rahisi, hamtaki kufanya kazi.
Hayo ni maeneo tofauti.
Sasa wewe umetaka kusema, ndio nimekueleza kwamba Wakati wote si pesa. Mimi naona kuna vijana wanafanya zile content generation kirahisi mtaani mtaani, lakini wanapata story nzuri wanawauzia nyinyi. Kwa hivyo pia wahariri, zile editorial conferences zile atemi mlikuwa mnafanya, siku hizi huwa mnazifanya, mnaamua ni story gani leo tunafuatilia za public interest, tuna balance vipi na nini na nini.
Naam.
Ile pia wahariri pia hamna time katika kazi yenu, wengine wenu mnapitia tu kazi haraka haraka, manake stories zenye saa nyingine tunaona katika kanda, I mean katika media yetu, saa nyingine unashangaa kama ile ya juzi ya ati mganga Busia. Sasa unakuja unaangalia wahariri walikuwa wapi, hata kama ule correspondent alituma ile story na kwani mhariri kazi yake ni nini? Na zingine nyingi. Sasa wahariri pia tunataka muweke miguu yenu chini, mconcentrate kwenye kazi yenu, si kupitia tu na ampatii uandishi na ile mentorship.
Naam.
Manake wengi ambao wanakuja ni watoto ambao wametoka skuli ndio wamegraduate, lakini hawana uzoefu.
Naam. Ndio.
Sasa tunataka pia wahariri mweke time yenu katika kuwakuza, kuwa mentor, kuweza kuonyesha kazi, utenda kazi, ndio tupate mashujaa hawa.
Naam.
Sisi walifanya kazi mingi kutumenta na sisi mashujaa, lakini tulifanya kazi yetu. Lakini sasa nyinyi wahariri wakati huu hamna time.
Unasemaje huyo bwana? Lakini alikuwa mhariri kabla ya kupata hii kazi nzuri ya serikali.
Hamna.
Anasema yana uzito wa haki.
Naam.
Nadhani pia kuna kuzembea. Waandishi wa habari wa siku hizi sijui kama ni kuzembea, sijui kama ni woga. Wakati wetu ilikuwa hata kama hela ni ndogo, kazi unajitolea.
Naam.
Kumbuka nilikuwa mkuu wa magazeti ya Nation kule Kisumu, ilikuwa kila baada ya wiki mbili naenda kwenye field kufanya investigative journalism, naandika features. Wakati mwingine tunatembea kilomita nyingi bila gari, lakini tunavumilia tu.
Naam.
Hatulikuwa hatuombi lift ya mwanasiasa. Heri tulale njaa, lakini pesa za mwanasiasa tusikule hizo.
Naam.
Sasa kulikuwa na ile una kiburi unapenda kazi yako. Unafanya kazi yako kwa kunini? Kwa
Ile ambayo vijana wa mtaani wanaita maskini jeuri.
maskini jeuri. Na mwambia vijana siku hizi ukiwa maskini jeuri, hela zitakuja baadaye.
Naam.
Lakini hawa wanataka hela, wanataka instant coffee. Wanataka kishinga kwenye newsroom hivi wawe mamilionea.
Naam.
So kuna hiyo shida pia ya uzembe, na pia kuna shida pia ya mentorship.
Naam.
Wameingia ndio kazini, lakini hakuna mtu wa kuelekeza, waambie kazi fanywa hivi na hivi.
Naam. Naam.
Hiyo mentorship program ni nzuri sana ikiwa mtasaidia vijana pia waelewe kazi ni ngumu, lakini matunda yaliyoiva yanakuja baadaye polepole.
Naam. Naam, asante sana. Tuelekee nchini Uganda kwa Bwana Sampol ambaye ningetaka kujua, manake ulikuwa umesema kuna mashirika mengi haya ya kutetea haki za binadamu yamekuwa yanatoa ripoti, lakini je, nyinyi mmekuwa na chama cha kutetea wanahabari ama maslahi ya wanahabari ili hili likitokea hao wanawasiliana na serikali kutoa malalamishi yao na hata wakati mwingine kwenda mahakamani inapobidi?
Kulingana na hiyo tuna zile associations za wanahabari hapa Uganda. But shida ni kwamba ni kama yani ziko tu hapo for decoration, ya kwamba tutakosolewa, tutapigwa, kila kitu itafanywa.
Naam.
But wakati utafika ile tuseme tuende kotini, hizi associations zitatokezea, wataongea everything wanaweza, but at the end of the day unapata ya kwamba kila kitu wamesema hakuna kitu kimefaulu. Juzi tumekuwa na polisi wakinyanyasa wanahabari, vituo vya association zetu zikatoka wakisema hatuwezi tena ku provide media coverage for polisi, but at the end of the day unapata wakubwa wetu wamepigiwa simu, kesho yake ndio hao tumetoka tumeenda. Kituo kimoja kikisema hakiendi leo, kingine kesho kitaenda. Viongozi wetu katika hizi associations wakisema, wakitoka watangaze ya kwamba tumechukua huu msimamo, hatutafanya hivi mpaka hii ifanyike, utajipata hiyo imesemeka na tu hivyo, hakuna kitu kitafuatiliwa. Naweza sema ya kwamba ni kama pengine generation ya wanahabari wa siku hizi ni kama hajaweka ile emphasis kwa hizo associations, lakini kukuwepo zipo. Utapata membership iko chini kabisa, si ati kitu ni lazima, si ati utafaa access service fulani kama mwanahabari, kama uko member wa hii association, hakuna attachment yoyote, hautapata, hautajeruhiwa kwenye field alafu useme utakimbilia kwenye hii association usaidiwe. Ni ile yani kuna ile yani Sijui niseme uzembe wa viongozi wetu, kuna siasa hapo ndani mingi. So at the end of the day unapata viko zile associations ziko, but ile kufanya, yani kutimiza venye tunafaa turepresentiwe pengine kwenye koti, kwenye public, hiyo hatujaona ile wakati wamejitokezea, alafu tukaona agenda imesukuma mpaka ile mwisho. Tutatoka na agenda mingi kabisa, tuseme ya kwamba wacha tufanye hivi, wacha tufanye hivi, lakini at the end of the day yote itakoma kwa kusema. So association ziko, membership pengine ikifika mahali waseme ni lazima uwe member wa association fulani ndio pengine itafanya, but membership iko chini kabisa. Viongozi wamerudi, wamekuwa wanasiasa. So at the end of the day unapata ni ile formality, for formality kitu ipo.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni Sam Paul kutoka Uganda, ameelezea kwa kina na tathmini kuhusiana na swala zima la wanahabari, na amesema kwamba polisi hawasaidii, vile vile wanawahangaisha na hawana mahali pa kukimbilia, na vile vile amejadili swala la usaliti miongoni mwa wanahabari wenyewe. Tunajadili swala hili kwa kina la uhuru wa vyombo vya habari katika studio za Nairobi. Tunaye Victor Bwire ambaye ni naibu afisa mkuu wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini. Alafu vile vile kunaye Caleb Atemi, huyu ni mwanahabari mkongwe na gwiji kabisa. Kule Uganda tuna Sam Paul na baadaye, baada ya mapumziko tutaungana na Nevis Mena, huyu ni mwanahabari vile vile wa siku nyingi na katibu wa Jukwaa la Wahariri. Hali kadhalika, kwa sababu tunajali jinsia sana, Mariam Omar tutawasiliana naye kutoka London na atatuambia kuhusu kukuza vipaji na vitu kama hivyo ambavyo vimeibuliwa katika studio za Nairobi. Mimi ni Paul Nabiswa. Tuchukue mapumziko kidogo alafu tarejea baadaye.